Kwa hivyo unapoomba pia uwe ukiomba sala hiyo, unaomba kila siku, unaambia Mungu, nionyeshe wito wangu. Mungu nionyeshe nini? Mungu nionyeshe nini? Wito wangu. Nionyeshe unataka nikutumikie kama nani? Nikutumikie kama padri, nikutumikie kama mtawa, nikutumikie kama mzazi. Kwa mfano, wangapi wenu wangependa kuwa wazazi? Wangapi wangependa kuwa wazazi? Huyu angependa kuwa baba, huyo mwingine angependa kuwa mama. Ehe. Na wangapi wangependa kuwa masista, wasichana? Vijana hamwezi kukuwa masista. Wangapi? Wasichana kadhaa naona. Kwa hivyo hata leo ukitoka hapa tafuta sister. Umuulize sister, mtu anakuaje sister? Sawa sawa. Muulize mambo ya sister ni namna gani. Na wangapi wangependa kuwa mapadri vijana ama brother? Naona hao ndio wengi, hao ndio wengi. Kwa hivyo kila siku unapoomba uliza Mungu, unataka nikutumikie katika njia gani? Sawa sawa. Hiyo iwe sala ya wito. Wewe omba, naombea wito wote. Ombea wale wanataka kuwa mapadri, wasista, wazazi. Na zaidi uombee wazazi wako. Ombea wazazi wako, ombea padri wako. Nani anaombeanga fadha wake hapa? Tuombee mafadha katika parish zetu. Na ukikutana naye unamwambia fadha, mimi hukuombea. Sawa sawa. Ukienda hata kesho mwambie fadha, mimi hukuombea sana.